Vizuri kwa ajili ya mchezo na imani timu Kibwana watafurahi siku ya mchezo. Lazima niwafunge msimu.
Job, mimi nataka mjibane wenyewe hapa. Amesema lazima wafunge msimu huu. Hiyo ndo kesho kutwa. Pengine labda na wewe mipango yako ipoje katika kuhakikisha kwamba unalinda ile heshima ambayo ulipata mchezo ulioisha?
Kikubwa mimi sitaki kuongea maneno mengi, lakini timu yangu iko vizuri na nimejipanga vizuri. Kwa hiyo niwaombe tu wapenzi wa timu Dick Job wajitokeze kwa wingi, naamini tutapata matokeo mazuri na watafurahia katika siku hiyo. Yeah.
Kama mbaki ambao walifanya timu Job mchezo ulioisha, ulipiga ulitangulia goli la Abdul Suleiman Sopu, lakini wakarudi wakakupiga mbili chap chap mpaka mikwaju ya penalti. Sasa hivi umejipangaje?
Kwanza walitangulia wao, mimi ndo nilirudisha.
Ukafanya.
Wamenifunga kwa penati. Kwa hiyo penati hazina mwenyewe. Sio mechi hiyo. Mimi wengenifunga uwanjani ningesema kwamba wamenifunga halali, lakini wamenifunga kwa penati. Haiwezi.
Semaji la Job unaniona Kocha
Huyo kocha yake. Yaani wote wamejikuta watu wawili. Haya, ongeni.
Ali umesikia mbwembwe lakini
Ana historia ya kufukuza makocha. Yaani timu yake mpaka leo hii haina kocha rasmi.
kocha maalum
Haiwezekani, kocha ninaye.
Ana makocha kama 8 na hatujui kocha mkuu ni nani. Lakini timu Dickson Job ina kocha mmoja tu tena wa viwango. Amezungumza mechi ya mwisho ulimpiga kamba mbili first half. Second half captain akanifuata akaniambia tutaua hii tamasha kuonekana halina ushindani. Tukiendelea kuingiza vyuma second half tukawapiga goli 5 hawa, tamasha itakufa mvuto. Kwa hiyo tuwaachie warudi, tumia akili yao kama kocha. Nikatumia akili yao nikatoa mabeki wote akiwemo na yeye.
hadi ulimweka benchi.
Nikacheza ule mfumo ni kipa na washambuliaji 9. Huyu bwana ndo akapata magoli yake mawili tukaenda kumuua kwenye penalty. Sasa msimu huu kwa sababu ana mdomo, bwana usinishauri masuala ya huruma. Mwaka huu tupige kwenye kichwa.
Anajibu lako,
Nisikilizeni. Alikuwa anaomba usajili kwangu msimu huu. Mimi nimemkataa.
Subutu. Subutu.
Anaomba usajili kivipi?
Kafukuzwa Kadiki, mimi nitaka kumsajili. Sasa hivi anankana hapa. Alifukuzwa.
Unaona hauna ya ukocha. Huna ya ukocha.
Nilitaka kumchukua mimi, wamemuona wa maana, kambakiza. Alishafukuzwa kazi huyu.
Huna ile ya ukocha, kashakatwa.
Mjibu, ni kweli ulimlisha kadi nyekundu mwalimu wako?
Alishafukuzwa
Sio kweli, sio kweli, muongo, sio kweli.
Subiri. Wewe kocha sio kocha.
Alishafukuzwa.
Mimi kocha.
Huyu kocha msaidizi, kocha wangu msaidizi.
Timu yangu. Amekukata.
Kocha mkuu nani Kibwana?
Kocha mkuu Ashimu.
Kibwana.
Asimuibwe.
Ibwe.
Bwana huko kafanya kibwana.
Ibwe.
Ndio mwaka jana ilikuwa hivyo.
Mwaka jana ilikuwa hivyo, lakini mwaka huu
Mwaka jana ilikuwa Kibwana ndio uongo.
Wewe kocha msaidizi hujui mkuu wako nani?
kocha mkuu Hashimu, msaidizi Chicharito.
Sasa Shimu na shoti gani?
Sasa huyu alifukuzwa, alikuwa
Mimi na Shimu naye anacheka.
Unasikia huko?
anataka kuja kwangu.
Kocha msaidizi.
Umesikia? Nisikize.
Jojo, kocha msaidizi ana malalamiko yake kwamba kocha mkuu hana vyeti.
Nisikize. Wewe hapa nakufukuza. Ana vyeti vipi sasa? Ana vyeti vipi? Nani namfukuza? Mimi ndio bosi, nisikize.
Umeona hii timu?
Huyu alikuwa anataka mimi nimsajili.
Ally Kamwe alikuwa anataka umsajili kwa.
Kule alishafukuzwa. Baada ya mimi kutaka kumsajili, Diki akamuona huyu bado ana umuhimu, akaamua kumrudisha. Mimi nikamwambia wewe nenda tu, mimi nishapata kocha mkubwa.
Niwaambie tu.
Nakwambia hiyo tu naongea.
Kwa nini?
Haijawahi kutokea
Kwa nini unamwambia?
Oh.
hata kwenye ndoto zangu kuwaza kuwa kocha wa timu mbovu kama hii ya Kibwana.
Semeni ukweli, semeni ukweli.
Hata kwenye kuwaza kawaida haijawahi kutokea.
Waambie waseme ukweli, Mungu anawaona.
Ila mchezo wa kwanza nakumbuka viwanja vya Sabasaba aliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 bwana.
Mwambie. Mwambie.
Mechi ya kwanza kabisa tunazindua Wape Tabasamu.
Kocha alikuwepo yeye huyo huyo.
Mimi nilikuwa kocha msaidizi.
Kocha msaidizi, alikuwa kocha mkuu.
Kocha mkuu.
Nisikize. Naye alikuwepo nani?
Tukafungwa. Huyu bwana akaniambia nimegundua kuna matatizo ya benchi la ufundi na kupandisha wewe kocha mkuu tajiri.
Kuna vitu.
Timu yake kwanza angalia tofauti. Ukienda Morogoro timu yake huyu ndio inaongoza kulala hoteli ya kifahari pale.
Dawa ya huyu nipe kocha mkuu, dawa ya huyu.
Haiwezekani.
Kibwana anadanganya wachezaji anawapeleka vijijini huko ndani ndani huko.
Mimi wapi?
Eti kao kambini na tulivu. Utulivu wapi?
Timu yangu mimi kwanza ina bosi mkubwa.
Sisi tunaishi mjini. Tukacheza raundi ya pili tukawapiga. Sasa msimu huu huyu akaanza manongonogono, sijui nimchukue Kamwe, nikija akaniambia hapana, akapandisha ofa. Ofa ikaongezeka. Ofa ikaongezeka sasa. Usajili ambao tumekwenda kuufanya.
Nionyeshe video. Nionyeshe video.
Ana ushahidi bwana.
Nionyeshe video.
Hawezi kutoa.
Ulikuwa unatuma maombi.
Hana hiyo video, hana video, hana.
Nionyeshe video. Nionyeshe video.
Mwongo.
Unakumbuka nilishakutumia video yako anakuambia anataka kufukuza.
Sisi tulikuwa tunakuchezea akili yako wewe.
Sawa.
Tumepata majibu.
Kibwana unasemaje kwani?
Akili yake tumepata majibu fupi.
Anazungumzia kuhusu usajili.
Usajili.
Mwaka jana safu yetu ilikuwa ya ushambuliaji na ilikuwa ina Fiston Kalala Mayele, tulikuwa top scorer wa mwaka jana. Kwa hiyo automatic top scorer wa mwaka huu pia yupo.
Yupo timu ya nani?
Aziziki.
Muulize yupo timu ya nani?
Tajeni wenyewe, Aziz Ki yupo timu ya ushindi.
Yupo timu ya nani? Timu ya nani?
Aziziki yupo timu ya nani?
Mwenyewe hela nyingi ndio
Ngoja Azizi.
Umesikia bana?
Mpigie Azizi athibitishe yupo timu ya nani?
Mpigie, mwambie. Huyu ndio watu tunampiga.
Timu ya nani?
Usajili wake akimbilia simu, piga.
Timu ya nani? Sema ongeeni ukweli.
Wewe utakuta mikataba kaka.
Ongeeni ukweli. Azizi yupo timu ya nani?
Top scorer yuko pale.
Ndio.
Nisikize, mimi siongei
Anasema
Stefan Aziz Ki.
tutakwenda.
mwenye hela ndo anamchukua top scorer.
Umesikia?
Tunakwenda kutesti hili jambo Morogoro.
Sawa, tutaona.
Tunaye top scorer Stefan Aziz Ki.
Sawa.
Kulia namweka Profesa mpira Pacome Zouzoua.
Pia
Kushoto na mweka Clatous Chota Chama. Watatu Morogoro hiyo. Alafu center striker ni Prince Mpumelelo Dube. Tajiri huna baya.
Wewe
Huyu kanipa timu ya maana.
Wewe nisikilize.
Kibwana mashambulizi umeacha.
Tajiri kanipa timu ya maana.
Nisikilize. Nyinyi mtakuja kuona Azizi upo timu gani?
Angalia watu hao. Alafu mbele pale ameweka Prince Dube.
Prince Dube. Mtakuja kuona Azizi upo timu gani?
Nyuma.
Nyama, nyinyi wote si mnakuja. Nyinyi ndio mtakuwa mashahidi.
Baba anatupiga kumbe kocha.
Huwa anawapiga.
Timu ndio hiyo. Huyu tajiri kaniambia kocha, safari hii nimesajili timu ambayo ikiingia tu wakazi wa Morogoro wanioa kwa furaha.
Wewe wanaongea tu hivi hao wawili hao, wanajua kweli wao.
Namba 10 anacheza Stephane Aziz Ki. Kulia anacheza Pacome Zouzoua, kushoto anacheza Clatous Chota Chama, alafu shilingi 9 pale juu yupo Prince Mpumelelo Dube.
Jamani, jamani, jamani.
Tajiri, timu uliotengeneza mimi nakuahidi zikiwa chini ya 3 nifukuze kazi.
Mbona anapiga timu yangu huyu? Ah, umesha.
Zikiwa chini ya 3 mimi kazi naacha.
Umesikia?
Zisipokuwa tatu.
Chini ya 3 nisipomfunga kwa timu hiyo, chini ya 3 mimi nafukuzwa kazi.
Tajiri sasa Kibwana anasema kama umemuibia nyota yake ambayo anataka
Najiuzuru mwenyewe.
Mwenye pesa nyingi,
kuwasajili.
Mwenye pesa
mwenye pesa nyingi ndio.
Azizi anacheza wapi?
huyu
Wewe ongea, hebu mojini huyu.
Pesa ndio inaongea.
Huyu mwalimu muongeaji tu.
Pesa ndio inaongea.
Huyu kazi yake
Pesa ndio inaongea.
tajiri.
kuongea. Wewe ongea, wewe ongea.
Wewe msikize, wewe umeona wapi tajiri ya maneno mengi?
Ongea, Azizi anacheza wapi?
Asubiri. Wewe tata
Azizi
Garibu
Tajiri
anacheza wapi?
ukimuuliza anakujibu nini?
tutajie kikosi chako, tutajie kikosi chako.
Yanga bingwa.
Nisikilize, nisikilize,
Tajiri aongee maneno mengi.
Tutajie kikosi chako.
nisikilize.
Garibu GSM ukimuuliza anajibuje? Yanga bingwa na huko anajibu Jobu bingwa.
Yanga bingwa, nisikilize. Mimi
Tajiri ongei sana.
Tajiri aongei sana.
naongea hapa, mwalimu wangu hayupo, msemaji wangu hayupo. Mimi hapa ndo naongea kila kitu.
Taja timu.
Sawa, tajiri tutajie.
Au sio?
Msemaji, kocha na timu.
Subiri, timu yangu mimi surprise. Kocha yangu atahitaja timu yake.
Huna wachezaji mpaka
Kocha nani? Ndio Ashimuibu.
Mimi si boss, mimi si boss, mimi si boss.
saa hizi.
Sitaji wachezaji.
Ila maombi umeanza kuyapeleka wapi maombi?
Hana hao wachezaji.
Wenzako tayari hao.
Nisikilize. Azizi yupo timu yangu. Hao watu wanaongea.
Subutu.
Wanaongea tu, mtakuja kuona. Au sio? Sio wanasema hela. Ngoja mimi nitumie hela. Wao wanajua timu yangu ina bosi gani.
Okay, tarehe ya tamasha itakuwa tarehe 22 katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, na dhamira ya tamasha hili ni kuweza kufanya marekebisho ya hospitali ya mkoa wa Morogoro. Pale kuna sehemu ambayo tumepewa kwa ajili ya kufanya marekebisho. Kwa hiyo kikubwa tungependa kuwaomba wadau, wapenzi wa mpira na wadhamini waweze kutupa sapoti, kwa sababu tunaamini kwa sisi pekee hatutaweza kulikamilisha hili jambo, lakini kwa uwezo wao na nguvu yao ambao watatusupport sisi vijana wao tunaamini tutafanya vizuri. Lakini tukiachana na kila kitu, pia tunaiomba serikali yetu pia iweze kutuunga mkono katika hili kwa 100%, na tunaamini na sisi tutaweza kulifanikisha kwa pamoja.
Kubwa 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 wakazi wa Morogoro msimu huu hawajapata flavor nzuri ya football ya Tanzania msimu huu.
Kubwa lipi yani?
Tamasha hili la Wape Tabasamu kwa misimu hii iliyofanyika, msimu huu ndio kubwa zaidi linakwenda kufanyika kwa sababu limekusanya top top players wengi, lakini pia mpango mkakati ambao unaandaliwa tamasha hili kulifanyika itakuwa kubwa kuliko hayo mawili ambayo yametangulia. Kwa hiyo wakazi wa Morogoro, hii tamasha ni la kwao, kwa sababu jamii inayokwenda kunufaika 100% ni jamii ya Morogoro kwanza, kwa sababu marekebisho yanakwenda kufanya hospitali ya Morogoro yanakwenda kuwanufaisha wakazi wa Morogoro. Kwa hiyo tunakwenda kupeleka burudani ya mpira, burudani sahihi, burudani ya viwango vya juu, yani burudani ambayo ungeweza kuishuhudia labda kwenye fainali ya CAF Champions League, tunakwenda kuipeleka kwenye Wape Tabasamu. Hawa wachezaji nilokutajia wote hawa na wengine hao, kuwabakisha kuja kwenye tamasha ni hela nyingi inatumika. Sisi kama Team Dickson Job tumetumia hela nyingi pia kufanya tamasha hili lipendeze. Huyu ameenda kuchukua wachezaji wake ambao ni washikaji. Mwanangu utakuwa free siku hiyo.
Niunge mkono.
Uniunge mkono. Sisi ambao kuunga mkono hatuna.
Nisikilize, kuna watu nisikilize, kuna watu walikula goli tatu wakawa wanapigia ya Morogoro wamepigwa goli tatu.
Sisi wewe naongea kwanza mimi hapa.
Wao wenyewe mashahidi. Wao wenyewe mashahidi waongee.
Umeelewa?
Kwa hiyo msimu huu si wamesema amesajili hivyo.
Sisi mwaka huu
Hakuna hata mchezaji mmoja ambayo wanaye hivyo. Hao wote wachezaji wangu mimi. Wote aona.
huyu anaota kweli huyu.
Wote. Oya, mimi naongea ukweli, siongeagi uongo.
Huyu kweli anaota huyu. Sasa
Mungu ananiona. Waambie wao waongee.
nimtaje na Diarra golini.
Mtaje. Kwa nini hujamtaja?
Maana unaona kama unaanza kuweweseka hivi.
Mtaje.
Golini ipo Diarra.
Mtaje Diarra. Mtaje.
Golini po Djigui Diarra.
We, mbona kocha ulituficha sasa?
Sio anaanza kunchoka chokonoa, nitataja yote hapa.
Sawa. Kipa anaongoza kwa clean sheet.
Huyu kapigia simu washikaji zake. Wanangu si mko fresh.
Kipa anaongoza kwa clean sheet nani?
Sasa
Kipa anaongoza kwa clean sheet. Basi.
We.
ndio tunamtaka huyo.
Twendeni.
Yaani huyo
Hey, Matampi.
Tulieni. Mimi siongee, mimi naongea kwa vitendo tu, alafu wao ndo watajibu.
uliosema huyo uliomsema huyo ndio tunamtaka Prince Dube aanze naye huyo. Unajua Dube amepotea miezi kama 5 hapa.
Top scorer nani?
Azizi.
Azizi kwa timu gani?
Mimi naongea kwa vitendo. Mimi kwa vitendo tu.
Azizi kwa timu mbovu vipi huyu?
Yaani mimi siongei, mimi naongea.
Huyu labda anamaanisha Azizi Ali.
Sawa. Sawa.
Labda Azizi Ali. Mimi nambishia kumbe ni Azizi Ali.
Umesikia? Umesikia?
Azizi Ki.
Wewe utakuja kuona, utakuja kwa shahidi.
Ndio.
Kama ni Azizi Ali sawa.
Mimi siongei tena, mshamaliza.
Narudia kuambia wakazi wa Morogoro, tiketi zitaanza kuuzwa mapema sana. Wanatakiwa tiketi wazima kwa sababu wakazi wa Dar es Salaam tuliozungumza nao, unajua watu wana hamu kumwona Dar es Salaam hapa, kuna watu wana hamu ya kumuona Prince Dube, Kuna watu wana hamu ya kutaka kuona Chama na Azizi wanachezaje.
Alikuwa wapi?
Tajiri kalifanya hilo jambo Morogoro.
Kamilisha hiyo lineup uliyoitaja, lineup yako ni kama vile kwa waliosoma Cuba, kama umeua ndege wawili kwa jiwe moja.
Umeelewa bwana? Kaka, yani mimi nachukua suti mpya. Sikiliza wewe, nachukua suti mpya Morogoro. Hiyo timu kocha hawezi kuwa mikono mikono kila muda. Wewe unamuelekeza nini Pacome yani? Ushakuwa umekaa beki ndo huyu Kibwana amekaa pale sijui. Alafu Pacome anataka kwenda. Mimi Pacome muadhilishe huyo. Anakuja papa.
Nyumbani pale, afu mimi ndo chief.
Sema kocha
Anasingizia unyumbani, unaona? Sasa sikia nikwambie. Na mechi hiyo nimemwambia tajiri tutapanga beki mmoja tu ambaye ni yeye.
Mimi ndo mwenye mkoa wangu. Anafungisha.
anakaa peke yake pale.
Mmoja tu.
Anafungisha.
Yeye na mlinda mlango.
Siwezi kuwa na washambuliaji wote hao nikana mabeki wengi. Watu wanataka burudani.
Mbio nyingi.
Kisinda tena. Mbona atatoa zamani huyu?
Watu wa zamani.
Wewe timu yako taja hata wanne, taja yako.
Sawa, yupo wapi?
Taja hata wanne, taja wanne, taja timu yako wanne.
Kacheza finali ya nini? Kuna Kisinda timu yangu, kuna Aziz Ki, kuna kipa anaongoza kwa clean sheet.
Wewe una kigumizi ujue wewe, una kigumizi wewe.
Nisikilize.
Haya taja.
Kipa anaongoza kwa clean sheet. Alafu kuna nani pale? Jonas, unamjua Mkude? Mimi siongei.
Kamaliza kazi.
Kataja wakabaji wengi kuliko wafungaji magoli.
Wakabaji sawa.
Sasa tulia tukuonyeshe kazi Morogoro. Wakaza Morogoro mjitokeze kwa wingi, wape tabasamu, tunakuja hapa. Na uzuri timu msimu huu striker wa timu zote mbili ambao wataingia sub, tumeshakamilisha usajili. Hapo ndio eneo kidogo ambalo tunajivunia nalo. Sisi mwaka jana tulikuwa naye rais wa mpira Engineer Hersi Said, akacheza pale Central Striker. Mwaka huu huyu akajifanya akazunguka, akamfuata boss GSM.
Unamcheki lakini anapodunda
Timu ina bosi, anacheza bosi wewe.
Huyu ndo anatutishia kwamba mkimkata bosi na nyinyi mambo yenu yana kaenda kumchukua GSM, ndio mkwala wake anatutishia nao.
Nisikilizeni. Hapo wote mko wawili mmoja. Basi. Yaani hiyo ndo nisikilize.
kwa bosi mkimuumiza.
Kama mkimuumiza bosi ndio tutamalizana wapi? Ndio mkwala.
Wamefungwa tayari hao.
Amemchukua GSM tayari.
Teka GSM.
Lakini sisi tumeendelea kuwa na engineer pale yupo.
Nani mwenye hela?
Kwa hiyo tuwaambie wadau wengine, mataasisi, makampuni mbalimbali wajitokeze kudhamini tamasha hili.
Wewe ushajiongeza dada, nani mwenye hela kuwachukua wachezaji?
Hapa hauji kumdhamini Jobu, hauji kumdhamini Kamwe, wala sijui Msheli, wala Kibwana, wala Kibabage. Hapa unakuja kuisaidia jamii yenye uhitaji. Tunafahamu mataasisi mengi yanafanya jukumu hili la kurudisha kwenye jamii yenye uhitaji. Kwa hiyo tunawaomba wajitokeze. Namba za mawasiliano ukitembelea page ya Dickson Job ya Kibwana, namba zipo. Namba uone, njoo DM, wafuate DM. Yaani wewe hata kama taasisi yako ni ya kufua, sijui nani nani laundry, tafute DM bwana, nataka nichangie kwenye tamasha. Au njoo kwenye DM yangu tukusanye. Hii ni michango ambayo malipo yako utayapata kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu unakwenda kusaidia. Na watu binafsi wote. Yaani wote, wewe ukitaka kuwa na mchango wako, tafuta viongozi hawa, waambie nataka na mimi niwe na mchango wangu kwenye Wape Tabasamu. Wape Tabasamu maana yake tunapeleka tabasamu kwa jamii yenye uhitaji.
Sisi tunasubiri mchezo bwana.
Subiri mchezo. Na je, mnaalikwa wote? Nenda huko sasa.